Kwa sababu miaka na miaka sasa hivi Lulu Diva na Khan Mbarouk mna mahusiano na watu wanatambua hivyo.
Eh. Mm.
Amevunja hiyo kauli hapa, amesema ni marafiki, mmesapotiana kwa muda mrefu.
Eh. Mm. Kabisa.
Wakati tunaingia hapa tulikuwa tunasema Ramadhani tena tunaingia pamoja. Sasa hivi mnatuambia ndugu, mnatuchanganya jamani.
Sasa jamani, sisi ni ndugu. Kwanza undugu wetu unaanza kwanza, sisi ni watoto wa Kiislamu wote.
Sahihi.
Muslim akhu Muslim.
Na Waislamu wote ni ndugu.
Ndugu.
Alafu kija pia na sisi tunavyoishi mimi na yeye, huyu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Lakini yeye ni Muislamu huyu. Ana mke nadhani, lakini Waislamu wanasema
Mbona unamwongelea yeye? Hajasema kama mwanamke.
mimi namuongelea kabisa,
Ah, ngoja nikwambie kitu.
Sawa.
sinajua.
I'm a Muslim.
Mmeniuliza mie.
Dini yangu inaruhusu wake wanne.
Lulu umemalizia, ulikuwa unataka kusema?
Ehe. Ehe. Ikiwa hapo na mimi nikiwa nina nafasi, labda nafasi haijajaa. Mkini nikiona kwamba kani nimeridhika, why not?
Kana nafasi yake ipo.
Kani
Na Khan kwako?
Why not?
Lulu Diva, Juma Lokole amepost, nafikiri itakuwa umeiona, amesema Lulu Diva ameharibu kwa Whozu na Wema, amerudi kwa Khan Mbarouk.
Ngoja tupitishe.
Sasa mimi nitakuwa nimeharibu nini? Sasa hilo swali si langu, hilo ni la Juma.
Okay.
Maana binafsi yangu sijui, mimi ninachokijua leo ni mambo ya hubahuru. Hayo aliyoongea Juma, tumwachie Juma, tukimtafuta Juma tutamuuliza kiundani zaidi alikuwa anamaanisha nini, alikuwa anasemea nini. Lakini kwa leo ukiniuliza sana, ninachokifahamu ni kuhusiana na Ubahuru na Bwana Khan Mbarouk.
Okay, Lulu pamoja na Khan tokea mmeanza kuongea hapa, Khan amesema kwamba nyie ni marafiki kwa muda kama miaka 5.
Sana sana.
So najaribu kujiuliza hapa, kipindi mitandao inaandika kwamba Lulu na Khan ni wapenzi, wewe ulikuwa na mpenzi wako, huyu ana familia na ana mke, pengine haikuwahi kuleta shida kwenye ndoa zenu?
Hakuna upuuzi kwa sababu Lulu anafahamika nyumbani kwangu. Mke wangu anamjua Lulu, watoto wangu wanamjua Lulu Diva. So why mke wangu aanze kufikiria hicho kitu? Lakini pia wivu lazima awe nayo yule mke. Na huyu hiki chuma si unakiona?
Si ndio?
Chuma chuma kweli.
Kweli.
Na mimi mwana vitu vipo. Alhamdulillah. Sasa kwa nini?
Kuna ndugu pengine labda upande wa kikeni huko hawajui kabla kama mnafanya labda attention ya kitu fulani au ilikuwa au simu ilikuwa ziiti.
Nyumbani tunaondoka sasa hivi. Nyumbani tunapeleka ugali, mimi ndo baba na hii ndio kazi yangu. Asanteni.
Sasa kidogo la kumalizia, naomba kwa kumalizia.
Tumemaliza.
Kidogo tukani.
Mameni la kumalizia mameni.
Kidogo.
Malizia tusikie hapo anamalizia.